Sio mbali na nyumbani, fika haraka njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika ukingoni kabisa kumaliza siku 40 za maombi. Leo tunayo mada yetu ya somo ambayo linajikita katika habari nzima ya kanisa la awali pamoja na ushirika. Ndio kitu ambacho tunakiangalia, kanisa la awali pamoja na ushirika. Kama ambavyo tumeangalia baadhi ya vitu ambavyo kipindi cha nyuma kanisa la awali lilikuwa navyo. Sikiliza tu kwa ufupi ni kwamba kanisa la awali hili Mungu walikuwa wanamwabudu kutoka moyoni, ambapo nimesema moyoni ni habari nzima ya mahusiano ya kweli, mahusiano yaliyo halisia, mahusiano ambayo yanajumuisha kabisa huyu mtu kwamba yuko serious na hiki kitu ambacho anakizungumza moyoni. Lakini pia tumesema habari nzima ya vikundi ambavyo walikuwa wanajumuika katika nyumba zao, walikuwa na ibada za kila siku, hawakuwa tu na ibada ya siku moja. Sio kwamba tu walikuwa wanafanya kitu fulani kwa muda fulani, lakini baada ya hapo wanaachana. Kama mwingine amefiwa, wanamwacha vile vile. Kama mwingine amepata shida, wanamwacha vile vile. Hapana, hawakuwa na desturi zile. Badala yake hawa watu walikuwa wanabebana, na ndio maana tunajifunza habari nzima kujazwa Roho Mtakatifu. Habari nzima ya Roho Mtakatifu alikuja kama matokeo ya kuwa na umoja katika maisha yao. Sasa nisikilize hapa. Kanisa lilikuwa na ushirika. Kanisa lilikuwa na ushirika kabisa. Magonjwa ambayo yalikuwepo, watu walijumuika pamoja. Sasa ninachotamani kuzungumza katika siku ya leo na katika mwendelezo wa masomo yetu haya ni kwamba siri ya nguvu ya kanisa la awali, walikuwa pamoja kila siku. Ndio siri ya nguvu. Si siku ya Sabato tu, si siku ya Jumapili tu, bali walishiriki chakula pamoja, walishiriki maisha na machozi yote ambayo waliyapitia, walishiriki pamoja. Yote hayo walikuwa na moyo mmoja, si ratiba tu ya kwamba siku fulani, walikuwa na moyo mmoja, si ratiba tu. Na ndio maana hawa watu sasa tunakutana na habari hii ya kwamba jinsi gani walikuwa wakishiriki pamoja. Ndio kitu ambacho kanisa la awali na ushirika ndivyo vitu ambavyo leo tunaviangalia katika mwongozo wetu huu, ya kwamba hivi vitu ndio vilitumika sana kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu. Sikiliza mtu wa Mungu hapa, hata leo ndicho ambacho Mungu anakitafuta kwa wacha Mungu leo. Atafuti kitu chochote kile katika dunia hii, anatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli, sio tu tumwabudu kwa nje nje. Anatafuta watu wamuombe kutoka moyoni, wamaanishe, sio tu kusema sema. Anatafuta watu ambao watakubali kusimama na Mungu kwenye maisha yao. Na ndio maana tunasoma vitabu vingi. Kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu, kinajumuisha habari nzima ya kwamba kwa wale ambao watakuja waweze kusimama katika pambano la mwisho, siku hizi za mwisho, ni wale ambao wamemweka Yesu moyoni na neno lake wameliweka ndani ya moyo wao. Maana wakiweka katika akili hii, hakuna kitu ambacho kwao watakifanya kwa kuigiza. Ni kwa sababu tu watu tumeviweka vitu ndani nje, na baada ya kuviweka kule nje, huku tu tunakuja tu kama kutenda, kama kutimiza wajibu, lakini hatubebi kama jukumu lako, au bebi kama jukumu lako, sibebi kama jukumu langu. Kwa hiyo leo Mungu wetu anatushauri, tunatamani kurudisha vitu ambavyo vya awali ambavyo wenzetu walivifanya, na walipotenda hivyo ushindi uliweza kupatikana. Na hata hivyo walikuwa wanaomba pamoja, na ndio maana tunajifunza habari nzima tu, tunajifunza walikuwepo watu wengi, wapo akina Paulo na Sila walikutana na changamoto katika maisha yao, lakini watu walijumuika kama kanisa lilijumuika pamoja kuliombea hilo. Na ndio maana hata leo kanisa linapaswa kujumuika pamoja kuombea juu ya uhitaji wa jambo ambalo linawasibu ndani ya kanisa. Familia inashauriwa leo, inapaswa iombe pamoja, wanafamilia wajumuike pamoja kwa ajili ya kumuita Mungu na wala sio kuita dawa fulani.
Wanandoa wanapaswa waungane pamoja kwa ajili ya kuiombea ndoa yao. Watoto tu katika familia wanapaswa kujumuika pamoja kuombea wazazi wao, kuombea masomo yao, kuombea kila kitu ambacho kinawasibu katika maisha yao. Ndicho kitu ambacho leo tunakiangalia. Hivyo basi niukumbushe ya kwamba ni kweli bado kuna mambo fulani ambayo hayajakaa vizuri kwenye maisha yako. Leo unakumbushwa kanisa la awali lilifanya hivyo. Hata wewe leo ni kanisa, unapaswa ufanye hivyo. Watu wa kipindi cha nyuma, japo wanafiki walikuwepo, japo maadui walionekana, lakini wale ambao walikuwa wanasimama kwa ajili ya kutenda ambacho wanakielewa ndicho ambacho walikitenda. Ushauri katika siku ya leo, fanya ambacho Mungu anakuelekeza kwenye maisha yako. Acha kufanya ambacho unaelekezwa na mtu fulani. Ni kweli tu tunapaswa kusikiliza juu ya maelekezo fulani ambayo tumeelekezwa, lakini kama unaona kwamba Mungu hajakuelekeza wewe kuiba, sio mpango wa Mungu huo kuendelea kufanya hivyo. Maana kuna watu ambao unaweza ukakutana nao kwenye maisha haya na kuambia kabisa, mimi nilionyeshwa na Mungu, kipato changu nitatoboa kimaisha kwa njia hii. Ni uongo tu kama uongo mwingine. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tusaidie sisi watoto wako katika maisha yetu haya. Tunahitaji kurudisha Ukristo wa awali ambao ulikuwa nao kipindi cha nyuma, ambao ulituhekimisha na ulitufundisha sisi tupite sehemu fulani na sisi tusipite sehemu fulani. Msaidie mtazamaji huyu katika wakati huu, ikiwa anatamani katika maisha yake pia kupita katika njia fulani, lakini anapokumbuka baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ndio vimekuwa vikimzingira katika maisha yake, ikiwa ni kwenye shimo fulani ambalo muovu anatamani kujitukuza, ukazidi kufungua njia na kuleta ushindi kwa jina lako Yesu. Tupatie ushindi, tuwezeshe katika maisha haya kwa jina lako Yesu. Amen.